Anasema kwamba mimi ninaitwa Jane Maloba. Kuna jamaa ambaye nilizaa na yeye lakini aliruka mimba. Miaka 3 hajawahi kumsaidia mtoto kabisa kwa kuwa alikataa mimba. Sasa hivi baba yake mzazi ameaga dunia, analazimisha nipeleke mtoto kwa mazishi ya babu yake. Atea na Melody, nifanyeje?
We?
Kwenye barazani.
Aliruka. Leo babake amekufa, anasema mtoto apelekwe.
Mazishi ya babu. Anataka mtoto apelekwe kwa mazishi ya babu. Lakini kwa miaka 3 hajawahi kusaidia wala hajawahi kumsaidia huyu mtoto kwa lolote, kwa sababu aliruka mimba. Aliruka mimba immediately dada alipomwambia kwamba ana mimba.
Akaruka.
Akaruka mimba na hajawahi kumsaidia mtoto. Sasa miaka 3 imepita, anasema kwamba mtoto apelekwe akamzike babu yake. Dada Jane anaomba ushauri. Amesema anaitwa Jane Maloba.
Wewe utamwambiaje? Wewe unaonaje, aende asiende? Apeleke mtoto? Hmm? Unaonaje, apeleke mtoto?
Situation ni tricky sana.
Because inamaanisha huyu jamaa alikuwa anaruka tu, lakini anajua mtoto ni wake.
Alikuwa anajua kabisa ni damu yake.
Anajua ni mtoto wake. So huu ndio mwanzo tu, ndio mwanzo tu wa mtoto kujua babake.
Sawa. Peleka.
Peleka, yeye mwenyewe amejikaranga na mafuta yake, mpatie mzigo wake.
Wacha nimwambie. Wacha nimwambie. Jane. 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 Peleka mtoto, wacha familia ijue kwamba kuna damu yao iko mahali fulani.
Yes. Yeah.
Mimi najua mshawahi kunisikia kwa Radio Citizen nikisema kwamba mtoto ajuzwe baba yake. Hilo mi husema with all due respect. Mi husema mwanadada ukizaa nje ya ndoa usimzuie mtoto, usimzuie baba kutojua mtoto wake ama usimzuie mtoto kutojua baba yake. Sasa huyu aliyekuwa amekataa mimba, peleka familia ijue.
Leo amekubali.
Ya, peleka familia ijue kuna mtoto wao mahali fulani na wewe ndio unamlea na kumkuza.
Basi.
Peleka mtoto.
Mtoto apelekwe kwa matanga ya babu yake.
Mtoto apelekwe kwa mazishi.
Hapo ndio mwanzo sasa wa huyu jamaa kuwa responsible. Sasa hapo lakini amejua kwao, mtoto atajua kwao.
Hata asipokuwa responsible, unajua kuna wengine ni vichaa. Unaweza ukapeleka na bado akose kuendelea kumsaidia mtoto wako, lakini Mungu amekuwezesha mtoto ana miaka 3, we mpeleke tu. Wacha mama mkwe, mother in law, mama kama hata si mama mkwe, mama ajuange tu kuna damu yangu iko mahali.
Wajue. Yeah. Wengine.